Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 5 kwa mwalimu mstaafu Adela Faustini ambazo zilichukuliwa na Isaac Nyamuhanga, mfanyabiashara wilayani Chato, ambaye alimkopesha mwalimu huyo kiasi cha 700,000 na kumlazimu kurejesha milioni 7 baada ya kugundua amelipwa kiinua mgongo baada ya kustaafu. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix anaelezea jinsi mama huyo alivyotapeliwa baada ya kupokea pensheni yake.
Na baada ya kulipwa pensheni kwa njia za vitisho alilazimishwa kurejesha shilingi milioni 7 ambayo ni sawa na riba ya 900%. Hii kwa kweli ni dhuluma ya aina yake, na kwa kweli hatutavumilia sisi kama TAKUKURU.
Aidha, mkuu huyo anataja makosa mengine aliyekutwa nayo mtuhumiwa.
Mtuhumiwa alipopekuliwa, tulifanya upekuzi kwa huyo mtuhumiwa, alikutwa na kadi takriban 64 za benki za wateja wake ambao ni wakopaji, na leo hii nataka niwaonyeshe sehemu ya kadi hizo. Hizi hapa, ndugu wanahabari.
Kwa upande wake, mwalimu mstaafu Adela Faustini anasema alipata vitisho kutoka kwa mtuhumiwa baada ya kugundulika amelipwa pensheni ya ustaafu.
Kwa mwezi wa 7 mwishoni, lakini baadaye kwenye malipo akaniambia kwamba nitalipa milioni 7. Nikamwambia nitalipaje milioni 7 wakati we asilimia yako ni 30% kwa kila laki? Akaniambia mama, usilete utani kwenye pesa. Ni kijana mdogo, sikutaka kujibizana naye sana, nikawa nimeondoka kurudi nyumbani. Nikamwambia pensheni yangu bado haijaingia, tutakuja tuongee. Nilipoondoka akanitumia SMS, akaniambia ukileta mchezo nitakupeleka mahakamani, kwanza nitakuweka ndani, alafu nitakupeleka mahakamani utalipa milioni 20, usilete mchezo. Nimekaa muda kama wiki moja, nikaangalia kweli kwenye akaunti nikakuta pensheni ipo. Nikaenda nikamwambia Isaac, naomba tufanye sasa utaratibu huu nikulipe pesa yako. Akasema nimeshakwambia unanilipa milioni 7. Nikamwambia nitakulipaje? Akaniambia nitakuweka ndani. Akabadilika, sio yule tena tuliokuwa tunakopeshana naye vizuri. Basi akasema tena twende sasa hivi, twende benki sasa hivi ukachukua hiyo pesa nikabidhi pesa yangu. Nikaondoka, tukaondoka naye, nikaenda nikachukua pesa milioni 7, nikaja nikamkabidhi, akanikatia risiti, nikaondoka naye.
Kutoka hapo mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.